Mambo mengine ambayo tumekubaliana, ngojeni. Najua mimi na
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, William Samoei Ruto anazidi kukumbana na masaibu wakati anaendelea kurudi pale kanisani, kwa sababu tangu William Samoei Ruto aingie uongozini kuanzia mwaka wa 2022 uhusiano wake na kanisa haujakuwa mzuri sana. Na unaona sasa hivi lile kanisa ambalo lilisimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 likamwombea, likamkambenia, ndio hilo hilo kanisa ambalo liko mstari wa mbele sasa hivi kutaka baadhi ya viongozi wajiuzulu hapa nchini Kenya ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanazidi kumkumba William Samoei Ruto wakati anaendelea kufanya juu chini kurudisha imani yake kwa wananchi pamoja na wahubiri, ningependa kukuomba ulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, baada ya kimya kirefu Jumapili ya leo, William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule upande wa Taita Taveta County ambako atakuwa anafanya ibada. Tayari tunapozungumza sasa hivi ameweza kufika, na baada ya ibada atakuwa anaingia ground tena katika ziara zake za kisiasa, maendeleo, kuendelea kuwapanga wananchi, kuendelea kuwaahidi mambo ambayo atawafanyia na pia kuendelea kuomba kura. Kipindi cha kampeni kinakaribia. Wapinzani wake tayari unaona wao ni kama wako kwenye kipindi cha kampeni, na kwa hivyo pia na yeye ni lazima afanye juu chini ili kuangalia vile ambavyo ground ilivyo. Je, mambo yako kama vile yalikuwa 2022 ama kipindi hiki yameweza kubadilika? Kwa kweli mambo yamebadilika sana, watazamaji wangu. Ni aibu kuona ya kwamba lile kanisa ambalo lilikuwa limegeuzwa uwanja wa siasa, lile kanisa ambalo lilikuwa linasema Ruto tosha, ndio hilo kanisa ambalo kila uchao linafanya mkutano linasema ya kwamba William Samoei Ruto huu uongozi badilisha, William Samoei Ruto rekebisha. Na imefikia mahali sasa tunapoelekea pale mwaka wa 2027, kanisa linaomba baadhi ya viongozi wa usalama hapa nchini Kenya akiwemo Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja aweze kujiuzulu kutokana na visa vya goonism vile ambavyo vinazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Usalama unazidi kuzorota kwa sababu pale 2027 tunahitaji security ambayo itakuwa iko tight, security ambayo itakuwa inasimama na ukweli, sio security ya kusimama na serikali, hapana, ni security ambayo itasimama na vile ambavyo katiba inasema ni nani ambaye ameshinda ama ni nani ambaye ameshindwa. Haina haja ya kutumbukia kwenye fujo na ghasia za baada ama kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo kanisa, watazamaji wangu, limejitokeza na kukashifu, kulaani mambo ya goonism ambayo yanaendelea ku take over. Unajua watazamaji wangu, hawa goons sasa hivi wamekuja kufanya usalama ukuwe mbaya, wamekuja kuhatarisha usalama wa wasafiri, usalama wa wanabiashara, usalama wa wananchi kwa kiujumla. Ukiona inafikia mahali goons wanajitokeza tu mchana, wanaweka roadblock, halafu wanaanza kuitisha pesa kutoka kwa wale ambao wanasafiri ama kutoka kwa magari. Hii ina maana ya kwamba usalama hauko imara sasa hivi hapa nchini Kenya chini ya Waziri Kipchumba Murkomen. Mtazamaji wangu, usalama ambao wanasema uko shwari, usalama ambao wanasema uko sawa hauonekani pale ground. Ni kinyume na matamshi yake, kwa sababu kama usalama ungekuwa shwari hatungekuwa tunaona hawa goons. Ni kazi ya security, ni kazi ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani kuhakikisha kwamba mambo ya security yameshughulikiwa vile ambavyo inastahili. Haistahili kuonekana dosari katika hiyo docket ya security, kwa sababu ni docket ambayo tunaitegemea pakubwa, watazamaji wangu, hapa kwa Murkomen, hapa kwa Douglas Kanja pamoja na IEBC ndiyo tegemeo letu pale 2027 kuhakikisha kwamba wananchi wamefanya uchaguzi ambao ni wa haki na usawa, uchaguzi ambao hauna fujo, uchaguzi ambao hauna goons, uchaguzi ambao watazamaji wangu utakuwa ni wa yule ambaye ameshinda, bali sio yule ambaye anatakikana ashinde. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa viongozi wa kanisa clergy wakiendelea kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, na kikubwa zaidi wakiomba mageuzi yaweze kufanywa, Inspector Jenerali wa polisi aweze kujiuzulu. Ni mambo ya aibu watazamaji wangu, ni mambo ya kustajabisha kuona ya kwamba sasa hivi kanisa uhusiano wake na William Samoei Ruto unaendelea ukizorota. Kanisa haliwezi likasupport serikali ambayo inafanya kinyume na vile ambavyo ilikuwa imepromise kabla ijaingia uongozini. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Not to clear such leaders promoting violence, tribalism, and hate speech to vie for any elective position, for such do not qualify according to Chapter 6 of our Constitution.
We also note that the police under the current IG are unable to end goons menace in this country. And therefore, we ask the IG to resign and pave way to a competent Kenyan to take over from him so that he can serve Kenyans.
Election observers say the problem is bigger than isolated incidents.
So it's been a state of lawlessness, violence, and agitation, and very aggressive political campaigning, which basically for me I would summarize as a very toxic political environment for holding elections.
Na mtazamaji, ukiona imefika mahali mpaka kanisa sasa hivi limeanza kujitenga na utawala wa William Samoei Ruto kiasi ya kwamba linataka baadhi ya viongozi waweze kujiuzulu, basi inaonekana kabisa hii serikali inafanya kinyume na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Mambo yanazidi kuharibika, mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi, na William Samoei Ruto sasa hivi sijui 2027 atakimbilia wapi, kwa sababu kanisa imekuwa ni moja ya viwanja vyake vya kisiasa, imekuwa ni moja ya maeneo ambayo William Samoei Ruto amekuwa anaenda pale, ananyenyekea, anapata support, anaombewa, anapewa tu nafasi ya kukampeni mpaka kanisani. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, kuna baadhi, na sio kanisa moja, makanisa mengi sasa hivi hayataki kujihusisha na mambo ya serikali ya Kenya Kwanza, hata hayataki kualika wanasiasa kwenye makanisa yao, haswa William Samoei Ruto. Kuna baadhi ya makanisa amesema hapana, sisi hatuwezi tukajihusisha, hatutaki kuonekana tuna support serikali ambayo kwa kweli inaendelea kufanya maisha yakuwe magumu, serikali ambayo inaendelea kumfinyilia yule mwanabiashara, yule mtu wa bodaboda, serikali ambayo bado haijalainisha mambo ya elimu, mambo ya afya, haijamalizana na corruption, vijana hawana kazi, extrajudicial killings, abductions, police brutality. Haya mambo yote watazamaji wangu, wakati yanaendelea kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, inakuwa ni vigumu kwa hili kanisa kumsupport tena William Samoei Ruto. Kanisa siku zote linasimama na ukweli. Kanisa ni kioo cha jamii. Kanisa linastahili kusimama mahali ambapo kuna ukweli, bali sio mahali ambapo eti serikali inataka isimame. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui mnaona vipi kuhusiana na vile ambavyo uhusiano wa William Samoei Ruto na kanisa unazidi kuzorota mpaka kuna baadhi ya makanisa ambayo hayawezi yakamwalika, na endapo ataingia kwenye baadhi ya makanisa haya, makanisa hayafichi, yanamwambia William Samoei Ruto ukweli wa vile mambo yalivyo. Kama ni SHA, hakuna haja kumficha, wanamwambia kwamba William Samoei Ruto rais, hii SHA haifanyi kazi. Kama ni mambo ya education, hapa rekebisha. Kama ni mambo ya afya, tengeneza hapa na hapa. Kama ni mambo ya corruption, malizana nayo. Kama ni uchumi, rekebisha. So unaona mtazamaji wangu, kwa kuogopa mambo kama haya ya aibu, unapata kwamba William Samoei Ruto hawezi kwenda kwenye baadhi ya makanisa. Kwa kweli sasa mtazamaji wangu, mambo yamebadilika na hatujui sasa mambo yatakuwa namna gani pale 2027. Unaona kweli kuna uwezekano ili kanisa limkubali tena William Samoei Ruto, limkambenie, liweze kumsupport aweze kupata muhula mwingine, ama pia kanisa sasa hivi limeamua William Samoei Ruto ni one term. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na unielezee Jumapili ya leo uko eneo gani? Je, upo kazini, umeelekea kuabudu ama umeamua tu kupumzika Jumapili ya leo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.